Alama.
Salama kabisa, uko poa?
Mimi niko vizuri, waionaje hali ya Chamazi?
Hapa mimi sasa hivi ni burudani tu nikiwaangalia upande wa pili hawa maneno nawatoa yananifurahisha sana. Mwingine anaongea hili, mwingine anaongea lile, mwingine anaongea lile, basi kwa mimi furaha sana. Yeah. Na enjoy sana sasa hivi.
Boli la Yanga na Mashujaa umelionaje?
Nimeliona liko vizuri. Nimeona mwendelezo wenzetu kidogo umeshuka. Kwangu mimi furaha. Ukiangalia wenyewe amani hawana, wametaaruki, wanarushana maneno yanatokana wenyewe kwa wenyewe. Basi mimi ndio furaha. Tujibu hapa naburudika nini hapa? Nasikiza maneno ya wenyewe kwa wenyewe. Wanarushiana. Huyu anasema yule anasema lile. Na mimi naangalia Yanga inavyocheza.
Wewe unatazama Yanga tu inavyocheza.
Yeah.
Mambo mengine huna habari nayo.
Sina habari nayo, tajua wenyewe. Mimi naangalia Yanga na ngorobovu wao na kumbe striker yuko hivi.
Wewe ni Simba bwana, umekuja kwenye shughuli ya Yanga leo.
Mimi mtu wa mpira. Mimi mpira ninapocheza nakwenda kuangalia mpira. Ikiwa Simba, ikiwa Yanga, ikiwa nani, mimi nakwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kuangalia Yanga na nimeangalia madhaifu ya Yanga na nafurahi.
Madhaifu gani?
Wamechukua striker kuja kumtambulisha pale, wakazima na umeme kwa mbwembwe. Masikio ya Mungu tena tukawapiga lana. Mwisho wa siku striker hamna kitu. Striker amekuwa mfanyakazi hewa. Striker amekuwa tatizo. Wewe njoo hapa. Wewe uliahidi mechi ya Simba sawa na nani wale?
Sijajua, wewe ongea.
Hujajua?
Wewe ongea.
Utavaa jezi ya Simba. Mechi ya juzi ya Simba ikishinda Simba utavaa jezi ya Simba. Nikupe uvae?
Mimi naona Jezi bovu, acha ujinga wewe.
au nikupe kofia nivae? Au nikupe kofia uvae?
Cheki ni nembo ile libovu libovu. Kesho napigwa pale goli.
Na nani?
Na nani na Azam anakufunga goli moja.
Goli moja?
Sasa wewe una timu gani wewe?
Anapitia wapi?
Sasa wewe una wazee wazee.
Nilikwambia wewe hauna mfungaji. Yule striker yule, ngoja.
Una nani?
Yule striker yule ni matatizo.
Dada, sikia nikwambie ukweli. Ngoja. Tulia. Simba kesho inafungwa, Simba ya wazee, Simba mbovu.
Ongea kweli.
Umeionaje Yanga leo?
Yanga gani?
Umeionaje kikosi chetu?
Guede kwa wapi?
Acha utoto wewe.
Kikosi chetu kwapi? Mmetoka kama kutukana wenyewe kwa wenyewe, kikosi kwa wapi?
Acha utoto, kesho nabomolewa. Mimi sina ya kuongea.
Kawatoa wazima kaingiza walevi. Shughuli ilikuwepo humo.
Walevi nani?
Walevi wakina nani?
Walevi wajui?
Walevi nani?
Walevi wajui? Baada ya kuingia ndani uwanja wote kutoka pombe. Wewe ulijua hilo?
Kikosi chako ni kibovu na kesho nabomolewa pale.
Anaitwa Pa Omari Jobe.
Dada.
Unamjua huyo mtu? Anaitwa Pa Omari Jobe. Unamjua huyo mtu?
Ome ndo nani?
Kesho itakuwepo pale.
Kesho nabomolewa pale. Sasa mimi ngoja.
Na nani?
Wewe dada, kwa nini Simba asingeomba kuchezea hapa? Na maana najua kwamba hapa Azam ataniua makumi. Ni bora tu ngeenda nikafungwa kule moja.
Huu uwanja wa Azam sio uwanja wa Simba. Simba tafuta uwanja wake. Yaani mtu nyumbani kwake mpaka nyumbani kwake hapo hapo. Unamtoa nyumbani kwake leo uwanja mgeni. Simba ndio mwenyeji. Anataka chague uwanja. Sasa hawezi kuchagua uwanja ambao mwenyeji yuko hapo hapo. Ndio maana kampeleka mwanza kutoka kumchinjia kule. Kesho kaa saa 10, acha huo mpira wa matusi matusi. Mpira wa kusukuma sukuma kutoka uwanjani hamna furaha. Mnaweza kutokana viongozi, mnatokana makocha. Kesho kaa saa 10, angalia mpira unavyopigwa. Mwangalie Pa Omar Jobe, mwangalie Fabrice Luamba Ngoma anavyopiga mpira kesho.
Sasa mimi nawaambieni washabiki wa Simba, kuanzia sasa watafute shilingi 500 500, wanunue vitambaa vidogo vidogo mapema, saa 2 usiku wafute machozi ya kufungwa na Azam. Na kuhakikishieni kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu kimeisha, wazee makipa wote mnapigwa goli kesho. Mnafungwa kesho.
Kikosi kibovu cha Yanga akitoka Pacome, akitoka Pacome Yanga ishakufa.
Kina ubovu gani? Sasa nani kashinda leo?
Haya makelele unasikia wenzio makelele hayo. Haya makelele unasikia wenzio wanatokana na huko.
Nani?
Kwa sababu ametoka Pacome. Ina maana akitoka Pacome Yanga ishakufa.
Unasachiwa huko nyuma huna
Nani? We toka, wengine machizi, si ndio machizi ndio njoo. Huyu hapo, unamuona wewe? Huyu alikuwa anatokana eh.
Jije kichaa mtoe kwenye interview.
Toka.
Dada bana, mimi kiko subiri kwanza.
Bwana mtazamaji, kama ambavyo unatazama.
Subiri. Yanga imeonekana, Yanga iko vizuri. Kocha akafanya sabu, anaangalia pale kati. Na maana kimetolewa kiungo, kimeingizwa kingine. Dakika 3 kawekwa kingine. Yanga tukashangilia. Sisi hatuna shida na magoli mengi tu. Sasa hivi tuko vizuri.
Dada, muulize huyu.
Tuna shida na point. Subiri kwanza.
Pacome na oya mwacha aje huko.
Yanga anachokiwaza sasa hivi nawaza kimataifa. Subiri basi tuiongelee Yanga vizuri. Yanga anachokiwaza nawaza kimataifa. Kikombe cha kimataifa sisi ndio tunakikiwaza. Hivi virigirigi hivi sasa tuna shida navyo. Ndio maana nasemaje? Yanga ni jiwe, vitimu vyote vilivyobaki ni yai yai.
Kimataifa kombe gani?
Tulia basi. Yanga ni jiwe, vitimu vyote vilivyobaki baki ni nini? Ni yai. Kwa hiyo jiwe linagonga gonga viai hadi Simba naye ni yai. Kuputwi, kuputwi.
Acha uongo.
Kimataifa kombe gani?
Kutupwi.
Hebu muulize kimataifa kombe gani? Shirikisho.
Au kama gani?
Bwana, mimi nilikuwa najiuliza sana juzi kwa nini Elsi amesaini mkataba na hospitali ya Aga Khan. Kumbe sasa hivi nimepata majibu, ni kwa sababu ya kutibu mioyo ya wanayanga iliyovunjika. Kwa sababu Yanga, mimi ni shabiki ambaye inaenda fact. Yanga alikuwa anacheza mpira mzuri wa kuvutia, lakini kwa sasa hivi Yanga siwaoni, sioni ile Yanga ambayo ilikuwa inaenda kwenda kupambania pointi tatu. Yanga sasa hivi imepoteana. Sio ile Yanga ambayo ilikuwa inacheza mpira mzuri, imevurugika.
Imevurugika.
Imevurugika sana.
Mpaka mashabiki wao wamevurugika.
Sasa hivi mashabiki wa Yanga ili kusudi kuwa na furaha, unapoiangalia Yanga unatakiwa uwe na sukari kuzidisha raza.
Mpaka mashabiki wao wamevurugika.
Wanakaa dakika 85 ndio wanaenda kuwin goli. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sioni Yanga.
Tunashukuru.
Unawasikia?
Hawa ni mashabiki maandazi. Hivi Simba na andazi si bora andazi? Yaani kwanza ukimsikiliza mshabiki wa Simba akiongea kuzungumzia kujadili timu ya Yanga, namuona kama anaongea mtoto wangu wa kwanza. Mtoto mwenye umri wa miaka 3, kale kademu ulikokuwa anakuja nako. Yaani ukubwa wa pua sio wa makamasi wa kwanza ndio hawa. Mili mikubwa lakini akili kidogo. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa. Hawa acha waongee. Wana hasira kwa sababu wanakimbizana na KMC ndio tepu yao. Mimi nakimbizana na Azam ndio mtu mzima mwenzangu. Huyu yuko kwenye grupu la watoto, yaani kama la Simba Queens. Yaani mpaka tunatamani Yanga, tunaomba, yaani tunahitaji. Yaani kidogo bora ligi kuu ingewekwa ile ya wanawake, hawa akawekwa hata B.
Dada, hebu muulize hivi. Kwa nini wakati wanatoka ndani humo wanaanza kutukana wenyewe kwa wenyewe? Kulikuwa na shida gani?
Wana shida gani?
Kutukanana sio kwa Yanga, hata kwa Simba wenyewe. Kama matokeo.
Kwa leo.
Alafu sio hivyo. Yanga sisi tumeshinda, hatujashinda matusi tunatukana, ni jadi yetu. Ila wao uulize moyo anao. Maana juzi wanamfunga huyo shoga yao wa Kigoma, sijui nani huyu. Nani? Tabora. Matabola sio hawa. Tabora wanashangilia kwa sababu wanabaki nafasi yao ya tatu ili KMC asipite.
Goli ngapi?
Hata ukishinda 4 bado tushawishi si Yanga tushuke kule kileleni, tushuke chini.
Nyie si ndio mlikuwa mnashinda 5-5.
Yanga ni sawa na bondia Hassan Mwakinyo, umtoe juu aje apigane na kinatoa kiduku zalau.
Sasa leo Yanga ameshinda, kwa nini wameanza kusukuma sukumana na kuanza kumtukana kocha?
Wao kwa wao wana shida gani?
Wana shida gani?
Kama wana raha,
Washajua si watu wazima, washajua kinachoendelea ni nini. Mwendelezo wa Yanga ni mbovu, wenyewe wanajua.
matumbo yako joto.
Yaani ukila mlo mmoja, hiyo ni shida. Inatakiwa ule milo mitatu na matunda juu yake.
Bana, asanteni sana. Nitakumalizia dakika moja.
Sasa kama hao wanavyodai sijui wanatukana sijui nini, ni wale mashabiki ambao hawana nini mioyo ya uvumilivu na matokeo atakavyotokea. Lakini kwa mimi siwezi kutupia mchezaji wangu itusi aina yoyote, wala kocha wangu, wala viongozi wangu.
Mlipeni mganga wenu, mlipeni mganga
Kwanza namshukuru injinia kwa kazi nzuri aliyoifanya. Yote mwenye shida sio Simba, sio Yanga, sio Azamu, sio nani, atakayemhitaji hitaji Engineer Hersi Said aende klabu ya Yanga Afrika atampata.
kwa kuzindua jengo, kwa kuzindua jengo,
Kuna wenzetu mpaka sasa hivi wanaomba injinia afe hata kesho, sababu walikuwa hawataki kuingia kwenye mamlaka zake. Sasa hivi wameingia kwenye mstari wa Engineer Hersi Said kwa kazi nzuri kaka.
kwa kuzindua jengo au?
Mungu akupe wepesi, akupe kila laheri na akulinde na kila la shari. Kila laheri Azamu. Kesho msimwache huyu mtoto wa Mudi, mtoto mdogo huyu, tunazika humu nguo, tunasafirisha kila mtu kwao, tukamalize msiba.
Na mzoga wake hatubebi, tunawacha huko huko Mwanza.
Asante sana.
Poa poa.